Mimi naitwa Rashid Juma, ni mkulima tu wa kawaida, lakini katika maelezo yangu kwanza nataka nimquote rais mmoja wa Marekani anaitwa F. Kennedy. Aliwauliza Wamarekani wenzake, "Don't ask what your country has done for you, ask yourself what you have done for your country." Usiulize nchi yako imekufanyia nini, jiulize wewe nchi yako umeifanyia nini. Kwa hoja yangu niliyokusudia kuijenga hapa, Zanzibar itakombolewa na Wazanzibari wenyewe, sio viongozi. Ni mimi na wewe ndio tumeikomboa Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa nataka niwafananizie kidogo na kesi moja ya wenzetu Jamaika, walikuwa nayo kesi kama hii mwaka 1800 na something. Walikuwa na matatizo kama haya. Wakati ule kiongozi wao mkubwa wa kugombania haki za binadamu na uhuru wao alikuwa akiitwa Marcus Garvey. Alikuwa ni Mkristo, lakini alisema maneno haya, naomba niyanukuu kisha na tafsiri. Aliwaambia wa Jamaika wakati ule, "Emancipate yourself from a mental slave." Zigomboeni akili zenu kutokana na utumwa wa kiakili. Some may free our body. Kuna watu wanaweza kutusaidia wakatupatia uhuru wa viwiliwili vyetu. None but yourself can free your mind. Hakuna mtu ambaye ataweza kuzigomboa akili zetu. Mind is your ruler. Akili yako ndio mtawala wako. Mind is your sovereign. Akili yako ndio mtawala wako. Use and develop it. Itumie na uiendeleze. If you fail to use and develop it, utakaposhindwa kuitumia na kuiendeleza, someone will use his mind and make him slave. Kuna watu watatumia akili zao na kufanya watumwa. Tulifeli. Kuna mahala tulikosea. Lazima tufike kusema tulikosea, lakini tusikosee mara mbili. Mimi nasema kwa huzuni, kwa sababu I have nowhere to run except Zanzibar. Mimi sina pa kukimbilia. Nilimuuliza babangu wapi wewe, akaniambia Unguja, ukitoka Unguja Pemba azunguka hapo hapo. Mimi nasema kwa huzuni, I have only one key. Sitaki matatizo ndio yapata mimi na mwanangu aje yapate. Matatizo tuliyonayo leo ni makosa tuliyofanya nyuma. Makosa tuliyofanya nyuma. Wenzetu wakati ule wakigombania uhuru kule Guinea Bissau kulikuwa na kiongozi wao anaitwa Ahmed Sékou Touré. Wakati ule aliambia Wafaransa, tuungane tuendelee kuwa na nchi moja. Ahmed Sékou Touré akaambia
Kweli si kweli? Leo faida ya kisiasa, rais wetu amekuwa ni mjumbe katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo hili ndio jambo la mwanzo watu linowauma. Union hii ina matatizo politically. Tukija swala pili, economically, kiuchumi, Zanzibar imemalizika kabisa kiuchumi. Zanzibar imemalizika kiuchumi mpaka imeingia shirika la fedha duniani kutizama Zanzibar itahitajika kupata pasenti ngapi katika mitihani ya form 4. Wanafunzi 2900 wa Zanzibar bado wamefelishwa. Wanataka watoto hawa tuwapeleke wapi? Wawe walaunga? Hii ni katika education ambayo ni socially. Tumeanza kuuliwa economically, tumeuliwa politically, tumeuliwa strategically, sasa tunamalizwa katika socially. Kwa hivyo mimi naungana na mawazo ya ndugu yangu Khalid Saidi Gwiji, the only solution to go to the referendum. Twende katika referendum ya kauliza wananchi, tunataka muungano au hatutaki? Tunataka muungano au hatutaki? Ikisha hawa jamaa hawajui history. Kaja mtu anaitwa Mizengo Kayanza Pinda anatuambia Zanzibar ati sio nchi. Anasema sikiliza Professor Roman Lome anasema nini? Anasema Said Said has enormous prestige to govern the eastern half of the continent. Mfalme wetu wa mwanzo Said Said ana fahari kubwa ya kutawala nusu ya bara la Afrika Mashariki. Zanzibar ilikuwa inatawala kusini ya Kongo, kusini ya Somalia, kaskazini ya Msumbiji, mpaka bendera ya Zanzibar inapepea Komoro Island. Lini Tanganyika ilikuwa ina mfalme au rais?
Zanzibar ni nchi kama mheshimiwa hujui. Ikisha leo inasikitisha, Rais Kikwete anazungumza katika broadcasting kuwa tutazungumza suala la mafuta, lakini suala la muungano hili tuko very serious. Are you democratic president or autocratic president? Wewe ndio rais unaojisifu wa uhuru au ni rais unaotaka kuwakandamiza watu? Kwa nini tusizungumze swala la muungano? Au kwa nini unatoa statement katika vyombo vya habari kuwa swala hili liko very serious? Lina kitu gani ndani yake? Give us four benefits na tuelezee ili tueleze. Huwezi wewe as a rais, democratic president, usimame ndani ya chombo useme swala la muungano ni swala liko very serious. Lina kitu gani? Kwa hivyo tunajaribu kusema nchi hizi sasa hivi dunia inaendeshwa katika utawala wa uhuru na watu kutoa maoni yao. Wamtizame Hosni Mubarak leo anapelekwa mahakamani kwa kitanda. Ni mtu aliokuwa ametumia jeshi na nguvu nyingi kuwakandamiza wa Misri. Sasa tunakuombeni muondoshe ukandamizaji, mulete democratic system ya kweli ndani ya nchi ya Unguja na Pemba, Zanzibar. Wassalamu alaikum.
Wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo Wazanzibari tukaweko hapa. Unajua leo naikumbuka siku gani? Siku aliyoapishwa rais hapa, wakatupa ahadi baina ya Mheshimiwa Shein na Mheshimiwa Sefu, Maalim Sefu nani? Seif Sharifu Hamadi. Kuna watu wengi waliniona TV wakaniona pale nimekaa hivi natikisha kichwa, wasema nilikuwa ninalia. Lakini nilichokuwa nakikumbuka ni maneno yao walioyatamka hapa, ambao walitamka kuilinda Zanzibar, kuirejeshia heshima Zanzibar, na watawakusanya Wazanzibari waweke pamoja. Kwa hivyo hili ndio lilokuwa linanitoa machozi baada ya balaa kubwa huko nyuma, watu kuuana kuwa hawaelewani. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kilichonipa faraja mimi ni ile siku ambayo umemalizika uchaguzi Zanzibar, damu haikumwagika. Na hili tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo mimi nitapenda kwanza kuwataka viongozi hawa waje katika public ya watu, waje kurejea maneno yao waliyosema, kisha tutizame mustakbali wa Zanzibar kama ahadi zao walivyozitoa. Hili bila ya kificho, si CUF hapa hatuzungumzi CUF wala CCM, tunachokizungumza ni Uzanzibari. Hiyo ndio nembo yetu. Mtu CUF wake, UCC wake, ukereketo wake aeke nyuma ya mgongo wake, njia yake, hofu yake aeke nyuma ya mgongo wake. Tunachokitaka kuizungumza Zanzibar. Nitatoa mfano mfupi mheshimiwa kidogo. Mzee wetu Hassan Nassoro Moyo, Mwenyezi Mungu amzidishie msimamo wa kuikomboa Zanzibar kama ambavyo ilivyodidimizwa mwanzo. Alikaa, nafikiri ilikuwa hapa hapa Bwawani, akamwambia sita, full stop ya kwanza, akamwambia mambo ya kujuana yamekwisha. Sasa mnachokitaka chochote lazima muje kwa hawa wenyewe wamesoma. Kwa hivyo kauli ile imenipa tamaa. Kuna kauli nilikuwa nazitumia, ingawa wengine wanasema sijui nakosea, ningesema siasa, mapinduzi na muungano, jamani, hivi vitu vilivyotuathiri. Lakini siku ile aliung'oa umapinduzi akaweka nyuma ya mgongo, akatizama maslahi ya Zanzibar. Na leo mwingine anatakiwa awe vile vile rais na mwingineo aeke nyuma, atizame maslahi ya Zanzibar, ndipo tutapofika. Kinachoweka muungano toka siku ya kura ya maoni, muungano haupo, umekwenda zake, na sheria waliotuelezea mwanasheria hapa, chochote kinachokiuka sheria huwa batil. Nitatoa mfano mmoja, tutizame mjumbe wa tume. Mjumbe wa tume akikiuka hizi hadidi rejea, katoka katika kamati natural, si ndio? Si ndio ilivyo? Sasa na muungano umekiuka mkataba, tumeelewana? Umekiuka sheria, ina maana moja kwa moja muungano haupo. Si tumeelewana kisheria? Ndio maana mkaambiwa msiwe na jazba, tulieni. Hili suala halipo. Maadili yamezungumzwa, maadili yetu na ya Tanganyika tofauti. Wazanzibari ukitaka kuoa unakwenda posa, hupewi mwanamke kwanza, utoe mahari, ipangwe siku, wazee waje, ekesha ndio unaozeshwa. Walii yupo anaandika pale kwamba watu wote wamekubali upande wa baba na mama. Maadili ya Kitanganyika, ukishamtaka unakwenda kwa huyu mtu unamtaka, unakabidhiwa ukazae naye watoto 10. Sasa Namalizia. Ukashamaliza watoto 10, yani mtoto wako wa mwanzo anakwenda kuoa na wewe ndio inafungwa hiyo harusi yako. Ndio sawa na huu muungano ulivyo. Muungano umekiuka taratibu upande wa baba tu, baba hajashirikishwa. Baba ni nani? Ni wananchi wenyewe. Sasa Watanganyika anachokitafuta baada ya kugundua kwamba ndoa hii ya haramu, wanatafuta uhalali kututakasie tuingie ndani ya mchakato ili waseme kwamba baba kashiriki kutia saini katika ndoa hii. Si tumeelewana? Kwa hivyo kubwa nauliza suala kwa mwanasheria hapa kwamba suala katuelezea sheria zote zilizopita kwamba zimekiukwa, si Nyerere si mwingineo, zote zimekiukwa. Sasa baada ya kukiukwa, tunataka Baraza la Katiba litoe tamko rasmi kwamba kwa mujibu wa sheria hii na hii na hii muungano si halali, na tunaitaka Baraza Wakilishi na Rais kupeleka ili waitishe kura ya maoni, Wazanzibari wenyewe wapige kura ya maoni. Hii ndo njia taratibu ya kisheria ambayo inakubalika, si kuingia katika malumbano, kutukana wala kwenda kwengine. Iliyobakia haki yetu ni ya katiba ya Zanzibar ambayo iko wazi kwamba katika jambo la kujadiliwa ni la muungano. Namaliza kuwazungumza viongozi, jamani, tusiwazungumze vibaya. Tumeelewana vizuri? Tusiwazungumze vibaya. Kwa nini nasema? Viongozi wanatuambia tuwasaidie sisi, wao wamefungwa vitanzi vya roho. Tumeelewana vizuri? Tuwasaidie sisi viongozi, nia yao nzuri, ndio maana wakabadilisha mabadiliko ya katiba, wakayaweka mamlaka yote kwa wananchi. Zamani ilikuwa mamlaka yao kwa Baraza la Mapinduzi, lakini safari hii wameweka mamlaka yamo kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo ndo pale ninaposema kaja huyu mwalimu hapa alosema akili bila kuwa huru, anasema sijui ndo akili yako ndio nini mfalme wako. Mara nyingi husema watu wakaniona mpumbavu sana, hii mipira, mabao, madrafti, madude gani? Watakomboa nchi utakao utizame mpira? Wewe unaumwa na nchi wewe? Umesikia kauli ya Karume anasemaje? Watu wanapotaka kukomboa nchi, hebu rudini Afrika ya Kusini, rudini popote pale duniani mtizame watu wanakomboa nchi kwa kukaa wakacheza mabao na mipira. Jamani, tunataka kweli kukomboa nchi au tunapiga mdomo tu? Hebu tubadilikeni jamani. Kwa hivyo mimi nasaha zangu ni hizo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtanulia rasi kidogo kwa sababu ya sauti yangu kidogo nyembamba, lakini kama kijana ambaye nimezaliwa katika umri wa muungano, sababu nimezaliwa baada ya muungano, ni vizuri ambapo wazee wetu wanakuja wanatunasihi kwamba tupunguze jazba, lakini asilimia kubwa ya vijana tumezaliwa katika muungano, na mashehe wetu kama watakuja kutoa mawaidha, basi kuna kifungu watakisema kwamba ukifika umri gani hata ukatubu kwa Mwenyezi Mungu huwezi kutakabaliwa. Nadhani ni hii inaelekea kwenye 50 50 kwenda mbele. Kama ulikuwa ujanani unafanya maasi, kuingia kwenye miaka 50, basi hata ukasema unataka kutubu, Mungu anakuangalia kwa jicho jengine, kwa sababu ujanani ulitanua sana. Sasa kwa mujibu wa muungano wetu ushatanua sana, na kama kuna uwezekano basi toka siku nakuja mimi duniani basi nakuta sherehe za muungano, bado sijapata expire date yake. Sasa kama kuna uwezekano basi viongozi wangekaa tayari kwa ajili ya kutayarisha expire date ya muungano, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitadumu milele. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu mwenyewe katuumba sisi kama wanadamu, anasema kila mwanadamu atakuwa na umri wake. Seuze leo uimarishe tu muungano, unaimarisha tu muungano. Mwenyezi Mungu anawaumba wanadamu kwa matabaka tofauti. Kuna wengine wanaweza kuvuta subira, kuna wengine hawawezi kuvuta subira. Kama hakututayarishwa sasa hivi expire date ya muungano, kizazi chote hichi ukiangalia asilimia kubwa kimekuja baada ya muungano, na saha hazitoshi. Wamekuja wasemaji wengi hapa wananukuu karatasi, kila mmoja ana karatasi. Huu si muungano wa karatasi, kwa sababu toka unaundwa umekosewa hadi leo. Sasa utanukuje karatasi? Toka unaundwa wamekaa viongozi wawili, umekosewa. Wewe waje kutoa karatasi leo utaunukuu kwenye karatasi. Huu hauhitaji karatasi, sasa hivi unahitaji expire date yake.
Karatasi kubwa sasa hivi ije expire date ya muungano, wasisubiri mpaka vijana wenyewe wakaamua kufanya expire date, halafu baadaye tukaja tukalaumiwa tukaonekana kwamba tumevunja sheria, wakati sote sisi hatukuhudhuria muungano. Hivi leo mimi unisubiri mpaka nifike umri wa miaka 80, 70, sijui hata kama nitafika. Leo hapa kijana baada ya kujitetea mimi mwenyewe, leo nikusubiri, unaniambia nisubiri muungano udumu, muungano udumu, mpaka wazee walipiga kelele mpaka hawana tena nguvu ya kupiga kelele, muungano wanasubiri. Vijana sasa hivi tunasema kama vijana, au mimi nasema kama mimi, basi muungano huu expire date yake uandikwe, na tutaandika sisi vijana kwamba expire date yake siku fulani. Tukikosa kuandika expire date ya muungano tunatengeneza maafa. Asante.
Nashukuru kumshukuru Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili, mimi ni mzee, vijana wengi wamekuja, lakini wazee bado. Kwa hivyo tutakuja ambiwa wazee hawamo. Lakini kwanza sitaki mazungumko, nauliza muungano tunautaka hatutaki?
Nani? Nipe jina.
Waliokuwa hawautaki wanyanyue mikono.
Andika jina, niandikie jina. Andika.
Asanteni, asanteni. Sababu ya kueleza hayo, Wazanzibari wana huluka zao. Wazanzibari walikuwa ni watu wakarimu sana, kukarimiana. Na thubutu kusema walikuwa wakifutari nje mwezi wa Ramadhani na husubutu kupita, lazima ukaye ufutari. Lakini leo tangu kuungana na wajanja inakuwa, asanteni, inakuwa huluka zote zile zimepotea, mpaka mwanao kitakaozesha ukakamatiwe, na mambo hayo Zanzibar ilikuwa hakuna. Jambo la pili, mheshimiwa, wale watu wa serikali wanisamehe, lakini nitatoa ushahidi. Kulikuwa na jeshi la wananchi wa Zanzibar likiitwa Nyuki. Sasa iko wapi Nyuki? Jeshi lote lililoko ni la bara. Kwa nini sisi ile nyuki yetu iko wapi?
Basi sasa hatuna.
Serikali yoyote ni waziri wa mambo ya nchi za nje kwa kuwakilisha watu wake wa visiwani Zanzibar. Yuko waziri wa mambo ya nchi za nje eh? Je, ndiyo muungano huo? Mheshimiwa, mimi sitaki niseme mengi. Muungano hatutaki. Muungano hatutaki. Muungano hatutaki. Asanteni.
Asante.
Jina langu naitwa Suleiman Kindi, hilo ndo jina langu. Mimi nitapenda kuchangia tu kwa haraka haraka kugusa baadhi ya maeneo ambayo yameyagusa shekhi wangu pale Ustaz Farid, na ambapo sehemu kuna baadhi ya maeneo yamegusa Awadhi Lawyer. Kuna vitu muhimu amevizungumza. Kitu cha kwanza, ustadhi wangu Farid aligusa ibara ya 23. Lakini aligusa ibara 23 tu, huyu mtoto wake huko chini kidogo, nafikiri nadhani aliniachia mie kwa nia njema. Inasema hivi: watu wote watatakiwa na sheria kulinda vizuri mali ya Zanzibar na kwa pamoja kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye taifa lao.
Hiki ni kipengele muhimu sana. Kwa maana hiyo, hiyo katiba yenyewe, hii katiba yenyewe ya Zanzibar tayari inakutambulisheni nyinyi au inatutambulisha sisi ndio waamuzi wa hali nzuri ya maisha yetu au maamuzi yetu ya taifa la baadaye, sio rais. Sio rais, sio ni sababu ya kumtaja hapa Dr. Shein, Balozi Seif Iddi, Seif Sharifu, sijui Jussa na wengine. Hii sio hoja, wao wenyewe wanaingia katika mkumbo huu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sisi kulizingatia hili, hilo la kwanza. Halafu la pili, kuna baadhi ya vitu vilizungumzwa hapa na Awadhi Lawyer kuhusu uzoefu unaonyesha kwamba kuna baadhi ya viongozi wanakuwa aidha wanatumika kwa namna moja au wanakuwa na udhaifu fulani, lakini wao wanachangia kwa kiasi fulani kuiporomoa Zanzibar katika kile kiwango chake ambacho tunastahili sisi kwa ambacho tunakihitaji. Katiba ya Zanzibar inasema hivi katika ibara 24, hapa tunagusa viongozi, na viongozi hawa inawagusa wale ambao walifanya mchezo katika Bahari Kuu, wale ambao wamefanya mchezo baadhi ya vitu kama hivyo vya kisheria ambavyo vilikuwa vinatakiwa viingie katika Baraza la Wawakilishi kwanza, kama ibara 32 inavyosema. Sasa inasema hivi: haki na uhuru wa binadamu ambayo msingi yake imeorodheshwa katika katiba hii haitatumiwa na mtu mmoja kwa namna ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Sasa maslahi ya umma ina maana sasa yanakatizwa na mtu mmoja, kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kuingia katika Baraza la Wawakilishi, lakini baada kwa sababu ya kutokuingizwa kule, hili mswada limeletwa moja kwa moja ambalo lishafafanuliwa madhara yake, lakini sasa Wazanzibari wamekosa ile haki ya kitu kama hichi kupitishwa katika Baraza la Wawakilishi. Sasa kuna kitu kingine hapa katika hii ibara 24 mabano 2. Sikilizeni maneno mazuri yanakuja hapo. Mtu yoyote anayedai kuwa sharti lolote katika sehemu hii ya sura hii au katika sheria yoyote inayohusu haki yake au wajibu wake limevunjwa, linavunjwa au linaelekea kuwa litavunjwa, mtu yoyote Zanzibar anaweza kufungua shauri katika Mahakama Kuu. Mahakama Kuu itakuwa na uwezo wa kutoa tamko na kuamuru nafuu, fidia au mtu yoyote, kwa mtu yoyote anayehusika. Sasa kazi hii ni ndogo sana, kwa sababu mamlaka ya kuendesha nchi ni wananchi wenyewe. Ikiwa hichi kitu hatujaridhika nacho, kwa nini kwa umoja wetu tusiweze kwenda tu mahakamani kumpeleka mtu ambaye alifanya uzembe huu, au atupe tamko rasmi la kimaandishi kwa nini ilikiukwa hii taratibu, ili sisi wananchi tuelewe, na kama ilikiukwa ilikiukwa kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo ndio vitu vya msingi vya kuvikamata. Ina maana tukikamata hapa tukaona ubatili wake na uharamu wake, hapo ndo tutapata msingi mzuri wa kuwajua waliokuwa dhaifu na waliokuwa watu ambao wanatuendea kinyume. Sasa hivi vya kusema hawa wabunge wamekula, wamepewa mafupa, wawakilishi wamepewa mafupa, msingi wake wote uko hapa, ni kuwafikisha katika mahakama tu. Nisione kama kuna jambo jingine la ziada, kwa sababu Wazanzibari kwa umoja wao tayari wameshaamua wanataka kitu kile kule, kile kule kimeandikwa. People, anasema the People Republic for Zanzibar kwanza first. Kile ndio kitu ambacho Wazanzibari wanakitaka, ama sivyo? Kwa maana hiyo, kama Wazanzibari kile wanakitaka, maamuzi ya wananchi mtayatoa nyinyi wenyewe kama ndo sisi sehemu ya wananchi, na maamuzi ambayo wametoa wawakilishi na wabunge kama hayafai, tunaweza kuwapeleka mahakamani kwa kutumia vigezo kama hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitaonekana, anayefaa tunakwenda naye, asiyefaa anaweza kukaa pembeni. Kama hawezi kukaa pembeni, tunamweka pembeni kwa kutumia vitu kama hivyo sheria. Haina haja ya jazba, fujo, ugomvi. Kuna kauli mbili zimetolewa, mimi haidhuru sikupewa hiyo fursa, lakini naona bora nizisawazishe. Hakuna kifungu katika Uislamu ambacho kinasema akifika umri wa miaka 50, asante, akifika umri wa miaka 50 kwamba hakubaliwi tena tobaki.
Maliza. Alkindi. Maliza.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Alafu cha pili, kitu cha kusema sijui kiongozi gani atakatwa kichwa nani atakatwa kichwa, hivi vile vile sio vitu vya msingi. Mimi napenda kuivunja hii hoja kwa sababu hata ukisema itafaa huwezi kumkata kichwa viongozi waliosema kwa nguvu iliyokuwepo. Asante sana.
Asante.
Rahim, salamu alaikum. Mimi ni mtoto wa Bwana Masudi Muhammad Ali Riyami ambaye ni mfumbuzi wa gazeti la Mwanzo hapa Zanzibar, na yeye aliuzungumzia, jina langu Jamila Masudi Muhammad Ali Riyami, na yeye aliuzungumzia Uzanzibari mwaka 58, na leo nasimama hapa kumwakilisha yeye na kuwakilisha nafsi yangu pamoja na nyote mliokuwa hapa. Mimi ni mgeni Zanzibar, naishi Uingereza, lakini kipindi cha nyuma na hadi leo naona aibu kusema Mzanzibari, kwa sababu viongozi ambao wanachaguliwa kuwakilisha Zanzibar wanakuwa woga baada ya kuchukua majukumu na ahadi walizozitoa. Kwa hiyo ninazungumza tena, mwaka 1996 nilichukua pasipoti ya kule, na nilipokwenda migration, uhamiaji, wakaniuliza, je, tukuandike Tanzania Zanzibar au tukuandike Mzanzibari? Nikamwambia mimi Mzanzibari. Kwa hiyo ikiwa nimesimama hapa nasema tena, wazungu hawatutakii kheri na wazungu hawako kwa niaba yetu, hususan Afrika. Na Zanzibar ina watu wake, ina jina lake, ina mila yake ambayo nimekuja hapa kuwakilisha na kusema kwamba tuwe tayari kwa vita vyovyote vile ambavyo tutavikabili. Na jambo kubwa kwamba aibu ni yetu sote Wazanzibari, si ya Mzanzibari mtu mmoja. Tuna heshima sisi, ni watu ambao tuko katika dhamana zote katika kidini na ubinadamu. Wageni walikuwa wanakuja hapa kwa sababu sisi Wazanzibari tunakaribisha, na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alikuwa jamadari na boti yake sasa inayumba. Nasema hivi, Wazanzibari, sidhani kama mnategemea viongozi wenu katika vyama mbalimbali ambavyo sasa vimejumuika pamoja kwamba watakufikisheni safari yenu. Hii ni safari yenu wenyewe pamoja na sisi wengine. Kwa hiyo ninapopata nafasi niliko najizungumzia suala la Kizanzibari, na ninasema mimi ni Mzanzibari. Aibu kwamba Zanzibar haimo kwenye mepu yoyote na hakuna anotujua. Kwa hiyo kama tutasimama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu katika ardhi ya Kiislamu, basi naamini na tukafuata sheria ya Mwenyezi Mungu, naamini mbele tunakokwenda ushindi upo na utapatikana. Na nasema kitu kimoja cha mwisho muhimu kwamba Mwenyezi Mungu hampendi mtu aliyokuwa dhaifu. Muislamu dhaifu, Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na wewe. Na pia nataka kuchangia, wazungu wanasema I rather die on my feet than live on my knees. Wale waliokuwa hawafahamu ni kwamba nitasimama kama Mzanzibari, nife nimesimama, kama kuishi kwa kupiga magoti ili kwamba nchi yangu izame. Asanteni.
Salamu alaikum. Mie naitwa Amran Umbaya Vuai. Amran Umbaya Vuai, mimi ni Mzanzibari menyu. Jambo la kwanza nataka kusema, ikiwa tunataka umoja, unity haupatikani kwa kubughudhiana. Kila mmoja na hisia yake na namna zake na njia zake za kuendesha mambo yake. Kwa hivyo ilobaki sisi kama ni ustaarabu ni kustahamiliana. Ustaarabu ni tolerance. Kama siwezi kutolerant, hawezi kustahamiliana na kwa wanyama, mkimkuta mtu unampakua, unamparura. Kwa hivyo tujue hao tunawalaumu huwajui hisia zao, wana kila mtu na nyeto zake. Kwa hivyo kiwa tunataka umoja na tunataka kuigomboa nchi yetu, jambo la kwanza tustahamiliane, kila mmoja na fikira yake. Mandela haikugomboa South Africa kwa kugombana na wenziwe. Wengine akimwona mpumbavu, kwa nini unagivini wewe, kwa nini hivi? Lakini mshaki sikaitoa. Kwa hivyo na sisi wajibu wetu ustahamiliane. Mnaambia mzee huyu, huyu hivi, ya sawa sawa, lakini wewe utafanya nini? Wewe ungekuwa utafanya na umefanya nini mpaka sasa hivi? Hapana alofanya. Basi alaumu tu hivi. That's not right. Ya pili, sasa hivi ninasema kwamba tunaambiwa muungano huu wazee wawili walikutana wakazungumza. Wazee wawili walidanganyana, hawakukutana, hawakuzungumza, walidanganyana. Mmoja akamdanganya mwenziwe, kamwambia kwamba kama hukubali muungano, hawa askari 400 niliowaweta hapa nitaondoa na wewe watakupindua tu hao. Mbio mbio mzee Karume akaenda, alikuwa hautaki, alikuwa hautaki. Sasa jambo jingine tunaambiwa kwamba huu ni muungano wa kidugu, hawezi kuvunja, hauvunjiki, tufanye lolote. Ala, huu kwa sababu mmejikusaidia kwenda mapinduzi. Wale Uganda mnakwenda kumwaga damu kwao, hamwataki au vipi? Sio wale, sisi tu. No, hakuwa kweli. Lakini ukweli wa mambo, huu muungano ni mfumo.
Ya kazi inayofanywa walioshinda explorers wameshinda kuibadilisha hii visiwa viwili hivi Uislamu. Kwa hivyo wamemkia mtu wao ndio alioleta kufanya, na atafanya kila njia aweze kubadilisha Zanzibar kuwa kama zile nyingine, Kenya, Uganda na Tanganyika, lakini inshallah Mwenyezi Mungu tuko pamoja naye.
Maliza, maliza.
Ayo, na sasa mwingine anasema kwamba tunakuwa brainwash, tutaambiwa sisi tumepindua, tumepinduliwa sisi bwana, sisi hatukupindua. Tizameni hali kila tunaloambiwa tufuate sisi. Na tumepinduliwa bwana, Wazanzibari tumepinduliwa, tusidanganyike, tumekuwa brainwash. Yule mahali mkaja kusema hapa. Jambo la kwanza.
Asante. Sasa tumemaliza, tutamkaribisha Sheikh Awadhi kufanya majumuisho, kujibu maswala na atarespond kwenye.
Assalamu alaikum. Asante sana mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii. Jamani, jina langu naitwa Haji Gora Haji, Mzanzibari ambaye nimezaliwa kisiwani Tumbatu mnamo mwaka 1933. Vijana, nitakupigeni mfano kwanza. Unapochukua poli ya sukari ukaitumbukiza baharini kwa kutegemea bahari iwe tamu, ni kweli maji hayo yatakuwa matamu? Na kukumbusheni vijana yetu sisi wazee yamekwisha, lakini mkumbuke Kenya na Uganda zikiunganishwa hazitoipita Tanganyika kwa ukubwa. Na kwa nini wang'ang'anie muungano huu ambao vijisiwa vidogo? Kwa hivyo bila shaka mzinduke, waliounganisha washaunganisha huko nyuma, palipobakia hakuna haja tena kubakia na muungano huu. Tanganyika ibakie na eneo lake la Tanganyika, na Zanzibari tubakie na visiwa vyetu Pemba na Unguja. Habari ndiyo hiyo.
Na mwenyekiti, wachangiaji 20 kamil, na akimalizia mzee wetu babu yetu almaarufu mzee Gora amemalizia kwa awamu ya wachangiaji. Kwa hivyo wachangiaji ni 20, lakini takriban wote wametoa maoni. Vitu ambavyo ni vya kurespond nadhani ni vichache sana. Mimi nitarespond baadhi na Profesa Sharifu atamalizia, naona vilivyobakia nitakavyovisahau pia. Mimi nadhani mambo mawili tuyachukulie kwamba yatuongoze. Jambo la kwanza ni kuvumiliana katika maoni, na ikiwa kuna mtu ana maoni ambayo anatofautiana na wewe, jukumu lako muelimishe, sio umkaidi na umsusie. Sisi mfano jukumu letu tumeshirikiana jumuiya tano na Wazanzibari wengineo ni katika kusaidia kuelimishana, kutoa fursa watu kutoa maoni yao, na kila mmoja, sio lazima kwamba yote sisi tunakubaliana na maoni hayo. Mfano, ukiangalia nyuma kuna mabango, kuna mabendera. Sisi kama Baraza la Katiba wenyewe tunayaona hapa, lakini tunaona ni njia moja ya mtu kujieleza. Tunatoa fursa, watu wamekuja kujieleza kwa maneno. Sasa yule kaona anakuja kujieleza kwenye hadhira hii kwa bango lake. Ndio maana sisi wala hatukumwambia pachue nini, ni fursa yake, anajieleza uhuru wake. Kwa hivyo njia moja ni kuweza kuelimishana, kuvumiliana, ili jambo hili linalokuja tuwe na hoja makini za msingi. Jazba maisha yote iwepo, lakini jazba iliyoambatana na hoja, ufafanuzi na misimamo, sio vurugu. Hilo moja. Lakini la pili, Wengi wanazungumza, wengine wanasema tufike mbali, tungie ugaidi, sijui tungie, mmoja alisema uharamia, vikundi. Tujiulize jamani, kuna mambo yamepitwa na wakati. Leo watu wanakwenda na nguvu za hoja. Leo kuna fursa, watu wanazungumza. Mimi mara nyingi humkumbuka rais wetu mstaafu Dr. Salmini Amour, anasema kwani mtu kama anakufa kwa asali lazima umuue kwa sumu? Kwa nini utumie sumu? Hii asali tu, huyu kama mgonjwa wa sukari rafiki yako ukimzidishia ndo anakwenda, si huna jukumu? Sasa kwa nini watu wanakwenda kutafakuri mbele viongozi wetu, sijui viongozi hawa, sijui Dr. Ali Mohamed Shein? Mimi nasema, mimi binafsi yangu na Baraza la Katiba na wananchi wote, kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu. Kama kuna rais pamoja na wengine waliopita waliotoa uhuru, lakini Rais Dr. Ali Mohamed Shein katamka kwenye sherehe ya Mapinduzi, wananchi, uhuru wenu, toeni maoni yenu, jadilini mswada wa katiba na mustakbali wa nchi. Yeye kama kiongozi ametimiza wajibu wake, na uhuru wote huu tunao. Kila mmoja sisi Baraza la Katiba tumekwenda Mashariki, Magharibi na taasisi nyinginezo zikiwemo Uamsho na nyingine, ndio uhuru. Hii ndio demokrasi, huu ndio uzalendo. Sasa tukianza kushutumiana, unamshutumu mtu ambaye amekupa fursa, amekupa uhuru na amekushajisha kwamba toa maoni yako kwa haki yako ya kikatiba. Of course usitukane, usikejeli, usikashifu. Sasa mimi nadhani tukienda tuende tuwe makini zaidi. Unamshutumu mtu ambaye yeye ndiyo yuko mstari wa mbele kukuruhusu wewe na kutumia uhuru wako. Tuache ile kama aliosema ndugu Alisala, ile kunyosheana vidole. Sote tunapokuwa kitu kimoja ndo tutakapofanikiwa. Lakini moja katika ambayo yaliibuka, kuna mchangiaji mmoja alitaka kujua kwamba kwanza huu mkataba wa muungano uko wapi? Unajua hili ni moja katika tatizo. Walitokea Wazanzibari 10 wakiongezwa katika kesi ya Rashid Salim Adi ambaye leo alikuwepo hapa kuchangia na wenzake 10, kesi namba 20 ya mwaka 2005 Mahakama Kuu ya Zanzibar. Walimtaka mwanasheria mkuu wa Zanzibar awapatie ule mkataba wa asili, akasema hana. Sasa tatizo linakuja, ni kweli mkataba ulisainiwa na picha ipo kabisa, wanasaini. Picha inatolewa hata na Mheshimiwa Aboud Jumbe ukurasa wa 17 kitabu chake, kuna picha wanabadilishana hati za muungano. Lakini ilipopitishwa ile sheria namba 22 ya kuridhia mkataba wa muungano kule Tanganyika, waliuambatanisha wakadai huu ndio mkataba wa muungano. Sasa mpaka leo kile kiambatanisho ndio kinachojulikana kama mkataba wa muungano, lakini mkataba wenyewe uliosainiwa na viongozi wawili, ule mkataba haukuonekana tena. Ndio tunasema wale wanaosema hoja kwamba ulikuwa mkataba wa miaka 10 tu, huwezi kuwakanusha. Wanaosema mkataba wenyewe hasa si huu ulichakachuliwa, huwezi kuwakanusha. Na huo uchakachuaji ulikuwepo. Ukiangalia sheria namba 22 ya mwaka 64 iliyoridhia muungano, ile sheria haikuridhia ule muungano tu, ilichakachua. Isome leo, isome hicho kiambatanisho na isome hiyo sheria namba 22, utaona kuna mambo yameongezwa tayari. Wanasema huu ni muungano wa forever, wa milele, forever hereafter. Haikuwemo. Lakini vile vile hata hiyo sheria ambayo sisi wote wanasema hawakuridhia, Mheshimiwa mzee wetu Aboud Jumbe amesema hatukuridhia. Dorado alisema hiyo katika pepa aliyowasilisha katika mkutano wa chama cha mawakili cha Tanganyika mwaka 83. Salum Rashid, katibu mkuu wa kwanza, aliswear affidavit.
Profesa Shivji, mtu pekee ambaye alikuwa amefanya utafiti mkubwa kuhusu swala hili la muungano, kitabu chake cha kwanza alisema kwa kweli kuna utata, cha mwaka 90, lakini mwaka 99 anasema jamani, natangaza rasmi ule hisia zangu za utata zimeniondoka kabisa baada ya utafiti mkubwa, ni kwamba Zanzibar haikuridhia wala hakuna sheria iliyopitishwa kusimamia muungano, kwa maana hakuna sheria ya ndani. Lakini angalia sasa, jambo kubwa la kushangaza, kuna sheria kama ile 22 ya mwaka 64 iliyopitishwa Tanganyika, wanasema imepitishwa Zanzibar na chini imesainiwa na Fifut, ambaye huyu Fifut na Brown ndio wanasheria wawili wazungu wa bara waliofanya kwa siri huu mkataba na kumtenga kabisa mwanasheria Dorado wa Zanzibar wakati huo. Sasa hiyo ni sheria ambayo imeshangaza watu wote kwamba wamechakachua mpaka kupitisha sheria kule wakidai kwamba hii ni ya Zanzibar. Zanzibar haikuwahi kupitisha. Sasa leo watu wanapodai mkataba ule wa asili wa muungano wana haki, na kutokuwepo kwa ule mkataba ndio maana kila kauli inakuja na huwezi kuistop. Kwa kweli hilo ni moja katika jambo ambalo kisheria bado linarudi kule kule kwenye utata. Wengi walisema nini kifanyike, tuanze wapi, tumalizie wapi, na kwa nini kwa Nyerere aling'ang'ania kipindi hicho. Unajua mazingira ya wakati yanabadilika. Siku zile walikuwa na huo msemo, you pipe in Zanzibar, they dance in the lakes. Piga zumari yako hapa Zanzibar, kule maziwa makuu na mabara watatimbuga hiyo dance. Na wanasema kihistoria mambo yote yale, Uislamu ulianza kupitia hapa ukendea huko, hata Ukristo ulianza hapa ukendea huko, wanasema ukoloni ulianza hapa ukendea huko. Sasa Zanzibar imekuwa ni kama kichocheo cha mambo, na hata historia ya wakati huo, ile Januari ilipofanya mapinduzi Zanzibar, mwezi ule ule mapinduzi yalitokea Tanganyika, yalitokea Uganda, yalitokea Kenya, lakini majaribio yale yalizimwa na wale watawala wa asili waliokuwepo. Kwa hivyo ile dhana ya hofu ya Nyerere ilikuwa ni kweli, likitokea Zanzibar linasambaa, na ushahidi ndio huo, mwezi ule ule mapinduzi, majaribio yalifanywa mote humo, ingawaje yalizimwa. Sasa suala linakuja, nini kifanyike? Sisi tunaamini kwamba suala la katiba, suala la muungano ni suala ambalo linataka uchambuzi mkubwa. Tuendelee kuelimishana na tuwe katika kuelimishana final, tunajua inapokuja tume, kwa sababu hili si suala tulokusema la kisheria, hili ni suala ambalo linataka ule uhalali wa kisiasa, political legitimacy. Political legitimacy inakuja wananchi wenyewe kuamua mustakbali wa wanachotaka. Si suala la sheria, si suala la katiba, si suala la wanasheria. Wakishaamua wanalotaka, sasa linaingizwa ndani ya katiba, pale ndo inakuja ni suala la kisheria. Ni mfano watu simply, kama watu wameuziana nyumba, lile suala la mauziano, bei gani, masharti gani, ni suala lenu. Mkishafikia solution, ndio pengine mwanasheria anakuja pale, ndio inakuja conveyance sasa, warka na mambo kama hayo, lakini lile ni final. Kwa hivyo mimi nadhani tuendelee bado kutafakur, tuendelee kuelimishana, tuwe watulivu. Mimi nadhani kwa hayo nilio respond, yaliyobakia kwa muda, mwenyekiti nashukuru sana, labda itakuwa ni kwa profesa atamalizia mengine.
Asante sana. Kabla sijampa nafasi Profesa Sharif, ningempa Ali Swaleh dakika moja. Hebu tupe.
Mimi sikuwa mtarajiwa kuwa msemaji na sikusikiliza hoja kwa maana ya kwamba nije nijibu au kitu gani, lakini kuna mambo ambayo nimeyaona na hisi bora niyazungumze. Ni mambo mawili. La kwanza limezungumzwa suala la kuwepo kwa mchakato mzima. Sheikh Farid na wengine wanaona kwamba hakuna haja ya kuingia kwenye mchakato kwa sababu dhana iliyopo ni kwamba tuingie kwenye mchakato kwa sheria hii iliyopo hivi sasa tushapigwa bao. Hiyo ni granted. Lakini kwa upande mwingine pia ni kwamba hii, alikuja mtu mmoja akasema hii ni dunia ya taratibu, hii ni dunia ya sheria. Sasa taratibu iliyopo hivi sasa ambayo sisi tunaweza tukaitumia ni taratibu ya mchakato.
Mchakato huu ni muhimu kwa sababu ndio njia pekee ambayo maoni yetu yatarekodiwa na yatakuwa na sauti. Mtu mmoja alisema hapa, kelele zetu za hapa za kusema tunataka hatutaki ni kujihamasisha, which is very good. Lakini katika kuongeza hisabu na kuongeza ile mantiki bado hatujafanikiwa. Kwa hivyo mimi nashauri kama Uamsho wana mtizamo hadi hivi sasa kwamba kushiriki katika mdahalo hakutasaidia, mimi niko tayari tukae pamoja nao tutizame njia gani basi tufanye, kwa sababu tukiwakatalia watu wasiende tutakosa kitu kinaitwa critical majority au strength in numbers. Huko kote hatujawahi kuulizwa sisi kama tunautaka muungano hatuutaki. Tumekuwa tukisema tukisema tukisema. Sasa basi tusisahau kwamba tutakapokwenda katika mchakato, mtu mmoja akasema pengine Tonge, pengine Ulwa, pengine kitu gani, sawa na hiyo itakavyokuwa, lakini ndio njia halali na njia ambayo jumuiya ya kimataifa itatambua kama sisi Wazanzibari tumeshiriki. Mimi nina njia mbili za kusema. Ya kwanza ni kwamba nawashawishi wale wote ambao wanafikiri mchakato haujasaidia hautasaidia, mimi nawashawishi kwamba tushiriki katika mchakato. Tukishiriki katika mchakato, ina maana tutasema. Na kitu kimoja ambacho tume imepewa kazi ni kwamba irekodi maoni ya kila upande. Sasa tuende katika mchakato tukaseme tunachokitaka. Nitasema huku watu wanasema lakini mambo ya muungano haujadiliwi. Nitazungumza kuhusu hilo. Tukasema tunachokitaka ili wale wenye tume warekodi maoni yetu kwamba tulikwenda Bwawani wakazungumza watu 20 kama alivyosema Awadhi, na wote walisema hawautaki muungano. Tusiposema au tusipokwenda, watakwenda watu wakatusemee, na wakisema idadi yao ndio itakayoingizwa katika rekodi. Na katika hili hili nimekuwa nikisema na nasema tena na naambia watu wote, lazima tuwe na observer group, tutengeneze observer group, kwa sababu katika kitu pengine profesa atakizingatia, atakizungumza baada hapa. Tunataka tukiondoka hapa tuwe na hatua nyingine, hii siwe mwisho, na tuwe na namna ya kukusanya nguvu zetu za pamoja. Sasa hiyo observer group itakuwa maana yake nini? Itakuwa kwa mfano tumekwenda katika mkutano kama huu leo, tume inafanya rekodi zake na sisi tunafanya rekodi zetu. Wakija mwisho wakisum up, wakisema Wazanzibari 10 ndio waliokataa muungano, tunaambia sisi tuna rekodi Wazanzibari 32 ndio waliokataa muungano. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili na la mwisho, mwenyekiti, ni kwamba watu wasio na wasiwasi kwamba tukenda kwenye pale tutaambua kama muungano hatutaki, tutakataa tuseme habari ya muungano, au wasio na wasiwasi juu ya je mapendekezo ya mambo mawili. La kwanza, tukiingia katika mchakato tuseme kila tunachokitaka, tusizuiliwe kama tumekatazwa tuseme katika muungano. Nguzo zetu itakuwa moja, kwamba natumia haki yangu kama Mzanzibari kifungu cha 18 kutoa maoni yangu, na hakuna ambaye atakuzuia usiseme, pamoja na kusema kama hutaki muungano. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tukisema kama hatutaki muungano au maoni yetu ndani ya vikao halali, tutakuwa na sauti ya kusikilizwa. Matokeo yake, ikiwa watungaji katiba au wale ambao watakwenda kutunga katiba baada ya maoni yetu watasema vinginevyo ambavyo hawatutaki, basi wananchi tutakuwa tumefanya maamuzi na dunia itajua. Lakini pia naamini kwamba nchi haitatawalika kwa sababu watu wengi watakuwa hawataki muungano, kwa kuwa tumesema katika kikao halali na tumekataliwa maoni yetu. Asanteni. Alafu kitu kingine tumekuwa tukisema muda wote wanaharakati kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa yakiendelea kurekebishwa katika sheria, na ndio maana yako mambo kwa mfano juu ya muundo wa tume ya katiba ambao mpaka sasa hivi tunajua kwamba haina balance na pengine haitaweza kusikiza maoni yetu. Kwa mfano mdogo tu, ikiwa kwa mfano CCM wataamua msimamo fulani Kwa mujibu wa muundo ule wa mkataba wa Tume ya Katiba, basi maoni ya CCM yatasikilizwa. Natoa mfano, lakini kuna mambo mengine yataweza kubadilishwa. Kwa hivyo yale ambayo hatuyataki katika sheria iliyopo hivi sasa tunaweza kuyasema huku tunakwenda, kwa sababu tuna space. Huu ni zoezi la miezi 18 ambayo tunasema tukikataa kushiriki katika mchakato, fursa haitokuja tena na dunia haitotolewa tena. Asanteni sana.
Sasa huu mkutano leo ilikuwa kutoa fursa kwetu sisi kueleza kama tulivyofahamu masuala haya na wengine watu wa kutoa fikra zao. Nilistajabu kwamba mtu kakasirika na hiyo mada tulioandika kwenye bango letu, kusema kwamba tunashafahamu yote haya, tumelindwa, tumenyimwa haki zetu muda mrefu, sasa nataka uamuzi. Wako free wa kufanya wanavyotaka, lakini mtu wowote anaofikiri kwamba yeye shafahamu kila kitu, kwa hivyo sasa hahitaji elimu zaidi, nafikiri anakosea. Mimi mtu mzima nimesomea mambo ya history, mambo ya sharia, mambo mengi nimesoma, lakini mpaka mwaka jana mimi mwenyewe sikujua kwamba kuna njia ya tatu ilikuwa tunanyimwa haki zetu, madaraka ilikuwa tunaporwa na sisi tulikuwa hatujui. Kwa hivyo mimi bado najifunza kila siku, na wala sioni haya kusema mimi mwalimu na vile vile mwanafunzi wakati ule. Mwalimu lazima awe mwanafunzi at the same time. Kwa hivyo hiyo ni moja, kwamba sisi wenyewe tunahitaji kujifunza kufahamu matatizo, na alafu zaidi ni kutafuta njia ya kutoka hapa. Ni rahisi kusema hatutaki muungano, lakini tutafute njia sasa ya kuweza kutoka. Niliwahi kusema kwenye mkutano mmoja, tutake tusitake, tuko kwenye jela, vipi tutatoka? Vipi tutatoroka? Kitu cha pili lakini muhimu vile vile, tusione hapa jamaa wengi waliokuja hapa wako mjini, wamesikia nini mikutano mingi hapa, na wanayo nini ufahamu mzuri wa swala liloongea, wanaweza kuchukua nini majibu yao nini, lakini tuseme kwamba wananchi wote mpaka vijijini wote watafahamu kama tunavyofahamu sisi. Pengine tunaweza kukosea. Juzi juzi hapa, miaka miwili haikutimia, mwaka mmoja tu, ilifanywa nini kura ya maoni hapa, wangapi wamepiga no? Na ile imetokana kwa nini? Imetokana kwa sababu wale watu hawakufahamu maana ya serikali ya kitaifa. Kwa hivyo bado tunayo wajibu sisi kuendeleza ile ni masomo ya hayo yote tunaendelea, na tuwasikie wale watu. Ndio maana tunakwenda mpaka Makunduchi, Mkwajuni, Mkoani, Wete, kila pale tunakwenda. Kwa hivyo naona ile bado tusirukie kwamba tunajua kila kitu. Kwa hivyo sasa ni mambo ya kwenda mitaani, pengine hatufahamu, hatuwezi kwenda kupeleka hoja zetu. Na nafikiri nataka kumalizia kitu kimoja na alilotaja Ali Saleh vile vile hapa. Naona mimi na sisi ndugu hapa, rafiki zetu na ni Awadh, tuko pamoja siku zote miaka zaidi ya mwaka sasa, lakini namna alivyoeleza kwamba katika terms of reference muungano haipo, kwa hivyo hata tukisema hawatorekodi, nafikiri ile ni ya kuvunja moyo, kwa sababu unaamini wewe kwamba mtawala atakutawala maisha, unaweza kuvunja ile. Ndio kama alivyosema Ali Saleh kwamba utakwenda wewe kwenye mikutano ya tume ya katiba, na wao watasema kwamba sisi nafungwa na terms of reference hizi, hatuwezi kuongea about muungano. Kwanza muungano imetajwa kwamba ihifadhiwe, idumishwe. Sisi ile inatupa ya kutosha kusema kwa nini hatuwezi kudumisha muungano, kwa sababu si lazima kwamba msema lazima udumishe, si lazima useme ndio bwana wallah.
Lazima usema kwa nini huwezi. Na sisi sote tukienda tukisema kwa nini muungano haitufai na kwa nini tunataka njia hii ya kutoka, wao kama hawataki kusikia, kiziwi basi kiziwi, shauri yake, lakini watu dunia nzima itasikia na sisi wenyewe. Na muhimu zaidi yote, tujue kwamba katika mchakato huu kuna mwisho kura ya maoni. Kura maoni ya nani? Sisi, kila mmoja sisi. Tukifanya nini kuelimisha watu sana, itapokuja kura maoni, wache wabunge, wache wawakilishi, wache tume waseme wanavyotaka. Sisi tukienda 80% wa Wazanzibari kusema hatutaki hiyo katiba mpya inayoletwa, nani ataweza kupinga? Basi naona mimi tusiwache kila njia. Kuna njia nyingi ya mapambano ya kutoka sasa. Tusiwache hata njia moja. Chochote mtu yote anaweza kusaidia kwa kila njia, atumie njia yake, alete mawazo yake, lakini tuendelee. Muhimu ni umoja wetu, na tukumbuke vile vile umoja huu umetoka wapi? Umetokana na serikali ya kitaifa iliyoundwa. Hiyo ndio iloleta suluhisho katika nchi na tumeweza kuungana. Kwa hivyo tukianza kuiponda serikali, tukivunja ile serikali, tutaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, na watu wa bara ndio watafurahi. Itakuwa tena kule watapiga firimbi na sisi tunacheza ngoma hapa. Asante sana. Na sasa hii ni ya mwisho, majibu maswali nimeshamaliza, lakini nataka kueleza kwamba mchakato huu tulioendelea mpaka sasa hivi, na leo ndio siku ya mwisho wake. Tulianza toka mwaka jana, ilikuwa sehemu ya kwanza, tulikutana kule Ekro Tunnel mara nne, na halafu tukaanza tena mwaka jana toka Oktoba na mpaka leo. Sasa ile programu yetu ilikuwa ndio inaisha leo. Sisi tunahitaji kuendeleza, na mimi nasema tunahitaji kuendeleza mpaka hiyo kura ya maoni ifike, ili tuweze kutoa kauli yetu. Lakini sisi wenyewe si lazima Baraza la Katiba itaweza kuendelea, kwa sababu leo tunamaliza ile nini mfuko tuliopewa ndo tutamaliza vile vile, tutakuwa hatuna pesa labda mpaka tuombe tena. Lakini muhimu ni kwamba si lazima watazamwe Baraza la Katiba. Wako wengine jamaa wa jumuiya wa Kiislamu wanaendeleza nini mchakato wao, wako walioleta mabango yale, sawa, walete mabango, lakini kama alivyoniambia ndugu yangu hapa, usiende kwenye karamu ya mwenzako ukaleta kachumba, wewe panga wewe karamu yako mwenyewe vile vile. Basi tunaomba hao vile vile waendeleze vile vile discussion. Kadri tukizidi sisi, kadri groups tukizidi na tukifanya nini discussions kama hizi, ndio tutazidi kuelimisha watu. Lakini tusikae hapa mjini tu, tunahitaji kwenda nchi nzima hapa, na by nchi na mean Zanzibar. Asanteni jamani.
Bwana Toki. Mimi kazi yangu moja tu sasa hivi ni kufunga mkutano, lakini kabla sijafunga nilikuwa nataka kusema vitu viwili. Kwanza kuna tangazo hapa. Jumuiya za Kiislamu inatangaza muhadhara Tomondo leo la asiri saa 10 jioni. Kwa hivyo wanaotaka wanaweza kuhudhuria. La mwisho kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa Baraza la Katiba kwa kunipa fursa hii kuwa mwenyekiti wenu, na inshallah tutaendeleza mihadhara hii siku za mbele, na msimamo uwe pale pale. Asanteni sana.